Nazungumza na wahanga wa ajali katika eneo hili, aweze kutuambia chanzo ni nini hasa.
Ni kwa Mpangile, eneo ya Doma, kati ya daraja ukitoka Doma ilopakana na Mikumi, ukipita ili eneo la Doma katikati, chanzo ni daraja hili, kuna shimo kati hapa. Ukipita daraja kama mita 1 kuna daraja, kuna shimo. Hii ni ajali ya tatu, ya kwanza ni IT, ya pili kama unavyoona tenki kule limewaka moto, imesababisha ajali kubwa. Ya tatu ni hii ajali nyingine ya tatu. Kwa hiyo imekuwa ni tatizo kubwa sana ili mzee, tatizo kubwa sana shimo. TANROADS naomba tusaidie, shimo itasababisha mambo mengi zaidi ya haya unayoyaona.
Na ni shimo ambalo limekuwepo kwa muda gani?
Hili shimo limekaa hapa karibuni kama miezi 2.5 hivi, mpaka dakika zetu tunalishangaa. Nishali kuliziba kwa shilingi 2,000, sijalipwa na serikali kwa shilingi 2,000, ila bado shimo limeendelea tena kwa ajili na mvua zimezidi. Liangalie shimo bali shughulikiwe muda wote, kuna inasababisha maajali makubwa endapo inaweza kusababisha ajali kubwa zaidi ya hii unayoiona. Kwa ajili tushafikia mtu na tushapata ajali kubwa sana na majonzi tulikuwa nayo moyoni hapa.
Hili ni moja kati ya mashimo ambayo anatajwa kuwa tatizo kubwa la ajali katika eneo hili, na ni shimo ambalo halichukui hata dakika kuweza kuliziba, na wananchi wamekuwa wakitumia muda mwingi kuja kuliziba, lakini ndivyo hivyo. Shuhuda anasema takribani wametumia pesa zao hadi shilingi 2,000 kuweza kuziba shimo hili, lakini si nguvu ambayo wametumia, ni umuhimu wa barabara hii na kadhia ya shimo hili. Ni takribani ajali tatu zinatokea katika eneo hili na chanzo kinatajwa kuwa ni shimo hili. Rai yetu kwa watu ambao wanahusika hususan TANROADS kuweza kufika katika eneo hili na kuweza kushughulika na shimo hili ili kuweza kuepusha madhara makubwa zaidi. Hii ni Matukio Daima na mimi ni Francis Godwin nikikujuza kutoka eneo hili la wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro, barabara kuu ya Iringa Morogoro.
Afya yako na ubora wa maisha yako unahitaji maji yaliyo safi, salama na yenye ladha halisi ya asili. Karibu utambue ubora wa Sifu Natural Mineral Water, maji ya madini asili yanayotoka kwenye vyanzo salama vya Mafinga, Tanzania, yakichujwa na kuandaliwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa vya ubora. Furahia ubaridi wa maji safi kila unapohitaji. CF Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua CF Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762 123 736 au 0769 440 834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. CF Natural Mineral Water, maji yenye madini asili kwa afya na uhai wa kila siku.
Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima, Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi. Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals.